Wakazi zaidi ya 2800 katika kijiji cha Mawe Mairo wilayani Babati mkoani Manyara wameiomba serikali kuchukua hatua za haraka kubatilisha maeneo ya shamba la Stella Estate na Krishina Seeds yaliyopo katika kijiji hicho ili kutoa nafasi kwa wananchi kupata maeneo ya kilimo, kwa kuwa wawekezaji wanaomiliki mashamba hayo wameonyesha kushindwa kuyaendeleza na kuacha sehemu kadhaa yakiwa pori kwa zaidi ya miaka 40. Mwanahabari wetu anaripoti kutoka Manyara.
Wakitoa malalamiko yao kwa diwani wa kata ya Magugu Bwana Lucas Makori, wamesema kuwa baadhi yao hushindwa kuchangia katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika vijiji vyao kutokana na kukosa maeneo ya kuweza kuzalisha na hatimaye kujipatia kipato, na kuahidi kuvamia shamba hili la Stella pamoja na Krishna maalum kwa uzalishaji wa mbegu na kujigawia maeneo endapo serikali itashindwa kuingilia kati na kuwapatia wananchi hao maeneo kwa ajili ya kilimo ndani ya shamba hili ambalo wanadai mwekezaji ameshindwa kuendeleza na kuyaacha kuwa pori.
Tunaomba sisi, tunachotaka ni haki, tunataka lizi ambaye iliyonyang'anywa kwa wananchi na ile ambaye ilikuwa ni mapori hayafanyiwi kazi kwa agizo la rais. Tunataka ardhi ambazo wazazi wetu walinyanyasika miaka mingi, na aidha na sisi tukiyahoji tunanyanyasika, tupewe, kwa sababu haya hizo ardhi hazifanyiwi kazi. Leo huku juu ni mapori, lakini ni mapori haya ndio mahali wananchi wanapoenda mifugo ikiponyoka wanatozwa fedha. Kuna mifugo mingi ya wananchi umeshagawana na wawekezaji, ikiponyoka unagawana ng'ombe tano, chukua mbili na wewe mbili. Kwa hiyo imekuwa ni mavuno. Tunaomba Mheshimiwa Diwani ulifanyia kazi haya tunayozungumza ni ya kweli, anatoka moyoni. Hatuna mimi mpaka leo nimefikia umri huu, mimi sina hata eka au nusu eka. Ndio chetu sasa kipelekwe, kionekane, kisomeke.
Naye mmoja wa wawekezaji hao Bwana Hatia Karawarda kutoka shamba la mbegu la Krishna lenye ukubwa wa ekari 10,019 amekanusha madai hayo, huku akiwataka wananchi hao kuto kuchukua hatua ya kuvamia shamba hilo kwa madai ya kumiliki kihalali kama mwekezaji wa ndani, huku pia akidai kunyimwa haki ya kushiriki katika vikao mbalimbali vya kijiji.
Hiyo sehemu nayoacha ajili ya fugo na mazingira, sio mimi nashindwa, mimi nataka ingine ardhi kuliko zaidi ya mara mbili hiyo. Mimi na trekta saa 20 sasa hivi na bili nanunua huko Arusha, inakuja baadaye Christmas. Sasa saa ngapi anasema, na wakati inaanza kutano nini, hahudhuri, haileti habari kwangu, anafanya siri siri tu, sio kweli wanazungumza.